Semaje?
Oh, niko sawa sawa.
Uko vizuri? Usiku mwingi kweli kweli.
Usiku mnene.
Hivi hatupumziki eh?
Unapumzikaje hujafika mwisho?
Tumeiona hapa klabu ya Simba ikianza safari kuelekea pale Misri. Mipango ikoje?
Ya tunaondoka ama tumeondoka alfajiri ya leo kuelekea Misri, Ismailia, kwa ajili ya kambi yetu ya wiki 4 kuanza na kufanya maandalizi kuelekea msimu wa 2025 2026. Kwetu ni faraja na furaha kubwa mno kwenda kuanza maandalizi ya msimu huu, na tumepata muda mzuri, muda mwingi wa kufanya maandalizi. Ukiangalia ratiba unaona tuna takriban wiki 4 za kukaa Misri na kufanya maandalizi. Yaani nikirejea huku nitakuwa nagonga tu Kiarabu muda wote, kwa sababu ndani ya wiki 4 hizi nitakuwa najifunza Kiarabu na kuzungumza na Waarabu. Kwa hiyo tutapata muda mzuri wa kufanya maandalizi, kambi tulivu, kambi bora, kambi ya kifahari ambapo vijana wetu na Mwalimu Fadlu watapata nafasi ya kutosha kuitengeneza Simba yetu.
Ni mwendelezo wa klabu ya Simba kuweka pre-season nje ya mipaka ya Tanzania. Safari hii imekuwa Misri, pengine imezingatiwa nini hapa?
Tunachoangalia ni facilities ambazo zitakuwezesha kufanya kambi yako kwa ufasaha wa hali ya juu. Na kila klabu inatamani kwenda kuweka kambi nje ya nchi. Ni masuala ya budget tu. Budget yako ikiwa ndogo ndio unakaa zako Vikindu unafanya pre-season. Lakini kama una mpunga wa kutosha utakwenda zako Afrika Kusini, utakwenda zako Misri, utakwenda zako Dubai, utakwenda Uturuki kwenda kuweka kambi kama una mzigo wa kutosha.
Kama huna utabaki wapi?
Kama huna mzigo wa kutosha utakaa zako Vikindu au Mkuranga, unajificha hapo unafanya maandalizi yako. Lakini sisi tunakwenda zetu Misri, tumezingatia hali ya hewa, utulivu, vijana wakapata sehemu ya kufanya maandalizi kwenye viwanja vizuri, na tunaamini itatulipa pakubwa.
Tumeona utangulizi ama dirisha lile la utambulisho kwa wachezaji wapya likianza na beki kutokea pale Afrika Kusini anaitwa Rushine De Reuck.
Hebu taja jina lake vizuri nikupe zawadi.
Rushine De Reuck.
Mtanyoka tu.
Si ndivyo? Rushine De Reuck.
Rushine.
Rushine.
Sio Rushine. Jina gumu.
Pazito.
Jina gumu sana. Tumemtambulisha beki wa kati kutoka klabu ya Mamelodi Sundowns ambaye amesajili Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza pale ambapo tutaridhika na kiwango chake. Ni beki mahiri kweli kweli, ni beki bora kweli kweli, ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Ana vitu vyote, ana ubora wa hali ya juu, ana experience ya kutosha, alafu ana exposure sana. Exposure, experience ameipata kwa kucheza timu ya taifa ya Afrika Kusini mara kibao. Exposure na experience ameipata kwa kushiriki michuano ya kimataifa akiwa na Mamelodi kwa miaka mingi. Exposure na experience kwa kucheza ligi mbalimbali ikiwemo ya Israel. Kwa hiyo ni top defender, ni top man, ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu mno, ni jibaba kweli kweli. Kule Afrika Kusini wanamuita The Rock au mwamba, yani mwamba au jiwe au tufani au niseme mlima, yani kitu fulani kizito kizito hivi.
Sio mwamba wa Malila.
Sio mwamba, mwamba wa Umalila. Sio mwamba wa Umalila. Nani jina lake nyingine nani? Mwanamboka nani?
Sauti ya radi.
Achana ile la kuigiza giza.
Mampo.
Huyu tunamzungumzia mwamba The Rock ambaye ametua Msimbazi. Ni mchezaji wa daraja la juu sana. Afrika Kusini yenyewe imeshangaa kuona tumeweza vipi kumshawishi na kumpata The Rock kuja Simba Sports Club, lakini kutokana na ukubwa tuliokuwa nao. Unazungumzia CAF finalist wa msimu uliopita. Kwa hiyo tuna nguvu na ushawishi ya kumsajili kila mchezaji ambaye tunamhitaji Afrika hii. Amekuja Kuja kuongeza kitu muhimu sana ndani ya timu yetu. Anakuja kuongeza kitu muhimu kwa sababu hivi sasa tumebakiwa na walinzi wawili wakati, kwa maana ya Chamou Karaboue pamoja na Abdulrazak Hamza. Hawa wote ni wachezaji wazuri sana, lakini tunahitaji kupata kiongozi kwa sababu aliondoka ni kiongozi kwa maana ya Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh tushamuuza kunako klabu ya USM Alger. Sasa aliondoka ni kiongozi, lazima upate kiongozi mwingine, na kiongozi mwingine ni The Rock anayekuja kusimama vyema pale na Abdulrazak Hamza pamoja na Inspector Karaboue ili kutengeneza utatu uliokamilika kwenye eneo la ulinzi. Lakini The Rock anacheza nafasi mbalimbali. Anacheza kama beki wa kati kwa umahiri na ubora mkubwa mno, anacheza kama beki wa pembeni kushoto na anacheza kama kiungo mkabaji. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ndani ya mechi moja unaweza ukambadilishia majukumu na yote akayatekeleza kwa ufanisi wa hali ya juu.
Hali ya juu. Umezungumza hapo Che Malone ameondoka. Anakwenda kuikava nafasi yake moja kwa moja. Tutarejie pia usajili wa nyota wengine ndani ya klabu ya Simba kwenye nafasi ya beki.
Hapana, kwenye nafasi ya beki bado kushoto hatujaziba. Kwa hiyo tutaweka na wachezaji wengine wa eneo hilo la kushoto, lakini hapa katikati tayari tumeshamaliza. Tuna Rushine the Rock ama The Rock.
Hivyo hivyo.
Utelewa tu. Alafu tuna Hamza pamoja na Karaboue. Kwa hiyo hawa watatu wanajitosheleza, palikobaki ni pembeni huku tunaziba, timu inakuwa imekamilika.
Kwenye msafara huu wa wachezaji wa Simba ambao wanaianza safari kuelekea pale Misri kwa ajili ya pre-season, wapo wale wachezaji wa CHAN pamoja na mchezaji wa FIFA World Cup.
Bado kwenye msafara ulioondoka leo kwenda Misri, tumeondoka na kundi la baadhi ya wachezaji ambao mipango yao yote imeshakamilika. Tunategemea kuna wengine wanaingia leo, mwingine kesho, wakifika wanafanya mipango ya visa. Kwa hiyo kundi jingine la pili la wachezaji wanatarajiwa kuondoka Ijumaa ama na Alhamis kwa ajili ya kuelekea Misri. Wachezaji wengine wachache watabaki ambao wanatumikia mataifa yao kwenye michuano ya CHAN. Wakishamaliza huku kwenye CHAN sasa na wenyewe watakuja kuungana na hasa hawa wa CHAN. Kuna uwezekano wakaungana na timu hapa hapa kwa sababu inategemea timu yao ama timu yake imefika hatua gani. Yes.
Na kwa kusema hivyo jumla ya nyota wangapi ambao watakuwa wanakamilisha kikosi cha Simba kuelekea 25 26?
Jumla ni 30 idadi.
30. Tuzungumzie ule uzi ambao Rushine De Reuck ameonekana nao kwenye picha pale. Watu wengi wameonekana kuvutiwa nao. Pengine utuambie ndio jezi ambayo itakwenda kutumika kwa msimu ujao ama ni jezi ambayo pengine ni kwa ajili tu ya pre-season?
Ile ni jezi kwa ajili ya pre-season, na safari hiyo ukiangalia tumefanya vitu vyetu kitaalam sana. Tumemtambulisha mchezaji, yani picha mchezaji imetoka na kila kitu kipya kiasi cha kuwavuruga mashabiki wa Simba. Wengi waitegemea mjezi wa zamani, mchezaji kauvaa pale, tunamtambulishia. Lakini picha inatoka ya The Rock, inatoka na jezi mpya, mdhamini mpya, watu wakapagawa vibaya mno. Ile ni jezi maalum kwa ajili ya pre-season. Tutakapokuwa kambini Misri tutacheza mechi za kirafiki. Kwenye mechi za kirafiki ndiyo tutavaa jezi ile. Watu wengi wamechanganyikiwa na kupagawa kwa sababu ile jezi ni kali vibaya mno. Wanaamini Jayrutty pale ndio amemaliza. Kumbe ile ni jezi tu ya mechi mazoezi, ni mechi kwa ajili ya wiki 4 tu zile jezi. Jezi maalum ya Simba Sports Club itazinduliwa mwezi wa 8 katikati. Kwa wana Simba wasihangaike kuitafuta ile jezi. Na hapa ningependa kuzungumza jambo moja la msingi. Wana Simba wasihangaike kuitafuta ile jezi. Ile jezi haiuzwi. Zimetengenezwa pisi chache kwa ajili ya timu kuvaa tunapokuwa pre-season. Sisi ni professional club, lazima twende kitaalamu. Na usitokee mwana Simba ukanunua jezi hiyo mtaani. Yani watu wameshaiona, Wakaenda kutengeneza feki wakanunua. Jezi ile haiuzwi. Usinunue jezi feki. Ukiiona ile jezi mtaani, jua tu hiyo jezi ni feki, kwa sababu ile jezi haijatengenezwa kwa ajili ya kuuzwa kwa mashabiki. Jezi ya kuuzwa kwa mashabiki itapatikana kuanzia mwezi wa 8 katikati. Na kama unadhani jezi ile uliyoiona amevaa mchezaji wetu wa kwanza kumtambulisha ni kali, jezi kuvaa msimu unaokuja sasa ndiyo kali mara 12,800 milioni kuzidi ile 18,200 milioni.
Kuzidi ile. Mara ngapi? Do, mahesabu ya wapi haya?
Mimi mtu hatari wewe. Algebra hiyo imelala hapo
Imelala. Uko vizuri. Na kuhusiana na usajili baada ya Rushine De Reuck, nani ambaye anafuata, lakini pia lini tutarajie chuma kipya baada ya Rushine?
leo.
Leo tena?
Zege Ilali. Leo jana tumemshusha The Rock, leo tunakwenda kumshusha ndugu yake na N'Golo Kante, yule Caicedo niliyekuambia tu mchezaji ana kiwango kama cha Caicedo, leo ndio tunamshusha. Leo mchezaji tutakayemtambulisha ubora aliyokuwa nao, namna ambavyo anatisha, akishatua tu nchini Tanzania huyo mchezaji, kisiwa cha Pemba na Unguja vitaungana,
Baada ya kutawanyika vinafanyaje? Kwa pamoja.
vinaungana pamoja pa
Yale maji yatakwenda wapi?
vinaungana, vinaoka pamoja, maji yanakaa pembeni huko, visiwa vinaungana. Mshtuko wa kidunia huo, visiwa vinaungana.
Kwa kitakuwa kisiwa kimoja.
Akitua huyo mtu leo hii Jumatano tunamtambulisha huyo mchezaji, huyo ndio watu watalala nje, nakwambia.
Kulikuwa kuna kuviziana pale bana, posti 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 posti. Ile saa 3 ile.
Wale ni watoto wadogo sana. Watoto wadogo ambao kwanza wanakurupuka, wakiona mnyama anataka kufanya jambo fulani na wenyewe wanafanya.
Wanafanya.
Sasa sisi sio kama tulikuwa tunavizia. Sisi taarifa yetu inaanzia kwenye Simba App, alafu tunaipa muda watu wa Simba App waliolipia, mabosi wetu waangalie, waenjoy, wasome taarifa, alafu baadaye tunakuja kuachia kwenye platforms nyingine.
Waangalie.
Kwa hiyo ndicho ambacho kilitokea, lakini sisi tunashusha The Rock, alafu wewe unataka kutushindanisha yani. Unajua bwana. Na ukiona mtu yoyote anataka kushindana kila kitu au kujibu kila kitu, manake hana mipango.
Wao wametambulisha nani?
Sijui hata nani. Sijui.
Hujafuatilia?
Mimi na Rushine the Rock naweka pale, na jezi mpya naweka pale. Wewe unatuletea sima vitu gani?
Basi mimi nikwambie ni Izra ndo ameongezewa mkataba. Nikupenyezee pia ndugu yako anaoa.
Nani?
Ally Kamwe. Tumepata taarifa anakwenda kuoa. Pengine wewe si ulishatangulia, unamwambia nini?
Asante mabeni wakati sijui.
Anaoa, mimi si ndo nakupasha habari.
Asa wewe huwezi kuwa mtu wa taarifa wake.
Basi sawa, hizo za ndani.
Za ndani sasa ndani unazihitaji hadharani airport tena.
Basi kama ndo ikiwa kweli, una neno lipi la kumwambia?
Sisi wataalamu, sisi ni watu wa sayansi. Watu wa sayansi ni watu ambao tunataka tuone kitu kimetokea, ndio tunaweza hatuishi kwa hisia.
Basi sawa sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante.